Yako ikibadilika, mambo yako yote itabadilika. Hali yako ikibadilika, uwe na pesa mingi, hata kupeana kwako itakuwa mingi, hata kutoa kwako itakuwa mingi. Hali yako ikibadilika, Mungu akibadilisha hali yako, hata watu watajua.
Unaona ni kana kwamba Mungu amekuacha. Nataka nikwambie Mungu anakuwaka hata katikati ya mambo mabaya yanapotendeka katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, nijazie nguvu mpya, nipe nguvu mpya Mungu wa Israeli, nipe nguvu za kusonga pamoja na wewe, nisimamishe baba yangu, usifanye imani yangu iiname, usifanye nishindwe Bwana katika
Let your heart not be shaken.
Mimi hapa nikiwekwa kuzimu ndani nitatoka.
Sikubali tupe kama wewe unajua nimekatili leo, yaani uamue tu kuambie ukweli, na ni mimi Mungu alituma na sikuenda mahali nilifaa. Ndio kanisa nalo lisimame. Do imagine hii boat ina kunakuwa na upepo mkali, na imagine wanajaribu kuita Mungu wao, lakini Mungu wao harespond kwa sababu Mungu hana shida na hao watu, ako shida tu na mtu mmoja ambaye ako katikati yao. He has a problem with a person who is in the midst. Tunaona ni vizuri kuangalia marafiki. Usitembee na katili atakumaliza. Si unaona wanatingishwa, wanatingishwa, and then what happens? Wanaamua ya kwamba because ikifika ya kwamba watamwamsha Jona, wanaamua ya kwamba they cast lots. Ndio wajue shida iko wapi. Yaani wanafanya kura. I wish hizo siku zingerudi mama. Turushe kura tujue shida ya Presbyterian ni nini. Tumrushe nje. Tuanze kusonga. Kwa sababu wakati umekuwa katili, kuna wakati mwingine praise and worship tulikuwa tunafunzwa ya kwamba mtu ambaye ni katili anakaa kama like a rebellious person. Ni kama mtu ambaye anafanya dhambi ya vinyago. Yaani Mungu anamchukua kama mchawi ama mganga. Imagine ukiwa katili, wewe umeinua mikono hivi and you are like, okay, wakati wote Mungu amekuwa akituona hapa praise and worship, and then tumekuwa tukiinua mikono na tunajua tulifanya ukatili mbele za Bwana. Kumbe tumekuwa tukiinulia watu mikono, tunawaambia inua mikono yenu juu. Na kumbe Mungu akiangalia anaona watu wachawi na waganga kwa madhabahu. My friend, it is that serious. That if we are rebellious before God, if we do not do according to the will of God, upepo mkali sana. Na wapendwa, acha nikwambie, siongei kitu sijaona. Ni vile tu hii ushuhuda. Si unajua kuna ushuhuda zingine pastor anasemaga we wait they mature. Kuna ushuhuda zingine mtoto tuna lakini wale wamepata an opportunity, niliwaelezea kile kili happen. Let me tell you, I've experienced the love of God. Nimeisikiza. Na unajua shida yangu ilitoka hapa. Pia mimi nilikuwa na shida kama ya Jona. Kwa sababu wakati mwingine nilianza na kusema ya kwamba sisi ndio tunaangalia qualifications. Mungu anaangalia potential. Na shida yangu ilikuwa moja. Nilikuwa nauliza Mungu, am I really qualified for this thing? Wakati mmoja mpaka tukakosana na Charity. Akaniambia ukirudi kuongea kwa by the way, she's a true friend. Aliniambia ukweli. Wakati mwingine ukirudi kusema hivyo, hata akanikasirikia. But I was asking God, am I really qualified for these things? Am I really the right person? Kumbe Mungu akiongea harudiani. Ni wangapi tumeongeleshwa na Mungu, alafu tuko zile una Mungu rudia tu mara ya pili nisikie kama ilikuwa ni wewe unaongea. Si kuna watu wako affected na such things. Na kwa sababu umengojea the second time, my friend, at times it does not happen. Anakuona kama katili. Na kwa hiyo anaamua kukupunish.
Anasema, lakini si Mungu ni Mungu wa upendo. I know he is a loving God. I know he is kind. But why don't we concur with the word also? Ama ikiwa kwa maandiko ndio mimi nafikiria inakuanga kwa Revelation that he is also a consuming fire. Hivyo wapendwa, inakaa kwa Bible that is a consuming fire. Why do we want the positive side? Tunasoma maandiko mahali panatajia uzuri, lakini wakati bado amekuja na akasema I discipline the children that I love. Ama hizi maandiko si maandiko wapendwa, ya kwamba mimi ninatandika watoto ninaowapenda. Hata wewe ukimpenda mtoto, ni nani mzazi gani anakubali kuachilia mtoto wake? Kama unampenda, ukipata ameiba unatandika sawasawa, ndio kesho ajue kuiba ni mbaya. And what happened, nilikuwa katika ile shida ya kujiuliza, Mungu, yaani mimi nikijiangalia, kwa sababu pia nikijiangalia nilikuwa ninaona okay, I'm not that, you know, I've said men have a tendency of looking for qualifications. And so that is what I was doing to my life. Na nikawa ninasumbuana na Mungu sana, nikimwambia Mungu, I don't think I am qualified for those levels. Lakini kumbe sikuwa najua Mungu akiniangalia anaona katili. Na nakwambia, nimesema hii shuhuda sitawaambia saa hii. Nitafute miaka kama 10 inakuja, mama nitawaambia hiyo siri. Lakini mama ninaweza kumwambia. Nilitandikwa sawasawa, na kutoka hiyo siku, siku hizi hatusumbuani mpaka na pasta. Akipiga simu aseme uhubiri, hata kama ameniambia asubuhi, my friend, huwa ninahubiri. Kwa sababu kumbe nimekuja kurealize it is not about qualifications. It is not about it. And Jonah amesikia ya kwamba ameangalia akaona hapana, mimi wacha niende kwa huu upande, kwa sababu huu upande ndio unaonifaa. Na hivyo ndivyo tumefanya kama Wakristo ama watu ambao wanadaisha ya kwamba tumeokoka na tunampenda Bwana. At times we are told to go to levels that we don't. At times we tunang'ang'ana tukimwambia hapana, Mungu acha kwanza nikaekae hapa, nitaingia kwa hiyo level nyingine. Yaani tuko hapa tunang'ang'ana na Mungu. Jona akaamua ya kwamba mimi Nineve sitaenda, wacha niangalie Tarshishi. Na wacha nikwambie, ni wakati nilikuwa ninasoma kwa nini Jona alikuwa anakataa kwenda Nineve, nilishangaa sana. Chapter 4 inasema ya kwamba ya Jona, ya kwamba Jona alisema, Mungu, hiyo ndio ilikuwa inafanya nisiende Nineve, kwa sababu nilikuwa najua wewe ni Mungu mwenye rehema. Ati kwa sababu hao watu wakikulilia, juu Jona alikuwa ametumwa aende Nineve awaambie wataangamia kwa sababu ya matendo yao. Lakini Jona alikuwa anakataa kwa sababu alikuwa anajua Mungu atanituma na hao watu wakimulilia Mungu bado atawarehemu. You can imagine such excuses. Ni excuse ngapi tumepeana mbele za Bwana? Ni excuse ngapi tumeenda tukampelekea Mungu? Lakini kama ni kama mama yangu alikuwa anasema, wacha. By the way, hiyo ushuhuda ambayo sitaji, Baba John mpaka saa hii wananiambia, we kumbe wewe ndio ulikuwa umeleta hii shida, because it came out. Yaani Mungu alifanya kuja hivi kwa mwangaza. Kwa sababu kuna kitu nilikataa kufanya, hiyo kitu inaweza taja. Mama atasikia hapa. Kutaja nitaitaja, lakini sitasema what, because of the testimony is still ni katoto bado. Lakini nilikataa kufanyiwa ordination kwa sababu I felt I was not qualified. Ni unaniangalia hivi? I felt as if I was not qualified. Lakini hakuna mtu niliambia. Lakini tulidiscuss na Baba John na nikamwambia, na Baba John akaniuliza, ni mnakuwa na mambo mingi, si uende tu uwekelewe, ukiekelewa, but inside myself, I didn't even know whom to discuss with. Because I felt I was not qualified, but my friend, Mungu akaona katiki. Wow, nitakwambia siku moja kile kilihappen. Wacha tuache ikuwa kubwa. This happened and they were not, and haikuwa tamu mpaka ikafika mahali nikasema ndio Bwana, sahii hata ukisema twende na huku tuko tutaenda, ukisema tupande tuko tutaenda, because I realized he is not after qualifications, he is after what he has put ama kenye ameweka katika moyo wako. Yeye ndiye anachunguza moyo na yeye ndiye anaujua. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine, kwa sababu sisi ni binadamu, tunatafuta watu katika kile tunaona katika uwazi. Bwana Yesu asifiwe. And it was not different with me. Na ninakumbuka tuling'ang'ana na Mungu sana, mpaka Mungu siku moja nikipanda mahali Bwana ikinilia akaniuliza, na Daudi si alikuwa kwa kichaka? Hata hakuna, imagine mpaka babake anamsahau. Umeona kusoma maandiko vizuri? Mpaka familia yao inamsahau. They don't, the only father, si ati wa kuadapt baba yake mzazi. Anasahau na mtoto wake akiaka kichakani akilinda, mpaka anaulizwa kuna mtoto mwingine. Lakini Mungu, babake haoni huyo mtoto kama kuna kitu anaweza kuleta, lakini Mungu akiangalia bado anatafuta huyo mpaka amesahaulika. Na akawa ananiuliza kama alikuwa kichakani na bado nikamuinua kama mfalme, wewe unafikiria hata kama hauna qualifications? I'm trying to give you this testimony ndio ujue ya kwamba sio kwamba wewe haustahili, ni vile tu unajiangalia vile Mungu hakuoni, ni vile tu unajiangalia kama Gideon, unaona tu mtu mdhaifu, mtu ambao boma yao imedharauliwa. Angalia Musa anajiangalia, anaona tu mtu ambaye hawezi kuongea. Lakini nimekuja kuangalia nikaona hakuna prophet ama watu wakubwa kwa Biblia ambao hawakuwa na weakness. Kwani si Isaia, Mungu anauliza ni nani nitatuma? Isaia anasema ya kwamba niko hapa Mungu, lakini mdomo wangu ni mchafu. Na si alitumia tu. Siendi ana, you know I like it the way kuna another day we were taught by Florence ya kwamba God is not interested in those things tunakuwa kutaka kuwa tumebeba. Anataka tu mtu ambaye atajisacrifice, ujipeane kama dhabihu. Yeye ndiye anajua atachinja wapi. Haleluya. Mungu ndiye anajua what he is going to do with you to be that vessel that he wants. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo Jona anasababisha upepo mkali sana. Lakini hawa watu ni kama walikuwa na ufunuo. Ninaomba Mungu akupatie ufunuo kama Grace Glory, ya kwamba tukijua wewe ndio uko na shida, wewe ndio katili wa Grace Glory. Ai, Mungu akupatie ufunuo kukurushe hizi. Kwa sababu anasababisha upepo ambao unafanya mpaka watu hao wanaanza kutupa vitu zao, wanaanza kutupa mali yao nje, ili waone kama kweli ni hii boti ambayo imebeba uzito ama imebeba weight ambayo inafanya ya kwamba hii meli isiweze kustabilize, mpaka wanaanza kuirusha vitu zao. Unajua watu wakitembea huwa wamebeba vitu zao, vitu za zamani. Si watu huwa wamebeba vitu zao, vitu zingine ni za zamani. But they are starting to throw the things away because of only one person in the midst who is a rebellious person. I can imagine hawa watu ile uchungu walikuwa nao kwa sababu wanatupa vitu vyao vya dhamana, kwa sababu tu ya mtu mmoja ambao ako katikati yao ambaye amekataa kumtii Mungu. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu maandiko inasema hivi, wakati waliamua wakacast lots, wakafanya kura, kura ikamwangukia Jona. Na Jona wakati ameulizwa wewe ni nani?
The sea and the dry land. He is making it known that he knows the true God, the God who created the sea, that is creating all those things. Huu upepo mkali ambao uko huku, ya kwamba amerealize na anajua vizuri tena zaidi ya kwamba Mungu huyo ndiye anayemtumikia. Na akaulizwa na hao watu, na kwani wao umefanya nini mpaka ikafikia Mungu kukasirikia kiwango hiki? Maandiko inasema ya kwamba Jona aliongea ukweli, akawaambia ya kwamba mimi nilitumwa na Mungu. Kitu kinanifurahisha ni hichi. Wakati wanaulizana sasa tutafanya nini, na wanamuuliza vizuri, wewe unaomba tufanye nini ili tuokoe, tujiokoe na tuokoe mali yetu, tuokoe whatever we have. Wajiokoe wao wenyewe. Anauliza sasa tutafanya nini? Na yeye anajibu vizuri, nichukueni munirushe kwa sea, na hii upepo itatulia. Ati nichukueni mimi, si mimi ndio nimekuwa mkaidi. I am the person who has been rebellious before God. Mimi ndio sijamtii Mungu, nichukueni mnirushe kwenye sea, na mkinirusha upepo huu utatulia. Na wakati wanafanya jambo hili, upepo unatulia. Wakati wanamchukua now do you know these people mpaka walikuwa kidogo wamesitasita kumrusha kwa sababu wanaona ni kama wataulizwa damu ya mtu huyu. Lakini vile walikuwa wanaendelea kusitasita kumrusha Jona, maandiko inasema upepo uliendelea kuvuma mkali sana, na wakaona ya kwamba wakiendelea kudelay, inaitwa kudiridari, wakiendelea kufanya hivyo, ya kwamba kuna vile sisi wote tutaangamia. Na wewe unaona ni nani angekubali kuangamia juu ya mtu mmoja? Ni nani atakubali? Unajua hiyo ili happen tu na Yesu. Juu alipenda tu ulimwengu. Yaani God loved us so much. Kwamba aliamua juu tu ya all the people, ya kwamba nitatoa mtu mmoja, nitatoa my only son so that the nation, so that the world is saved. Lakini my friend, hiyo haitairudiwa tena. Saa hii hata nisikie moto moto moto, unasikia mtu aliacha mtoto wake akichomeka, yeye akakimbia. Si ime happen. Juu saa hii nani atakubali? Ati mama John nasikie tu bomu imelipukia hapa na ninaweza kimbia mpaka pale. Nitakumbuka John. Haikuwa ni real. Let us be real. My Grace, let us be real. Utakumbuka John. Ule utakuwa umeweka ndio utajua Yesu tu ndiye akupenda. Yes, let us be real. I won't even remember. Nikifika ile side ndio ninaanza kusema, naonanga wakati mtu amefika the other side ndio huko. Huyu saidieni mtoto wangu. Mtoto wangu ako huko ndani, huko umemwacha wa nini? If you had true love. It is only God who would give that sacrifice. The only height we can go. By the way, height ile mrefu sana tunaweza kuenda ndio kuokoa watoto wetu. Pengine ni ile saa hiyo wamegonjeka, hiyo tutakimbia na wao hosi. Lakini wewe jaribu kuwe sasa ni hatari, na unaangalia hii moto imewagawanya, mtoto wako huko ndani. My friend, sio wengi wataingia ndani. Na ndio sababu ni vizuri kukaa kwa Mungu. Ile dhamana alitoa, ile alilipa, hakuna mtu mwingine atakubali kuilipa. Naonaga watu wakitisha wakati wa mazishi. Mungu anisamehe kutumia hii example, but it is a real story. Wakati wa mazishi watu wanaenda kwa shimo wanasema, mimi nataka mamangu, nataka mamangu. Wakati ameingishwa hapo ndani, unajiangusha hapo kando, hakuna mtu atakubali kuanguka ndani. If you had true love, why don't you get inside? Muzikwe na yeye. Nobody will go to that height. It was only Jesus.
My friend, hakuna nani umeonanga akiwa ameingia kwa ziwa? Ni nani umeona? Si wewe ulipenda huyo mtu wenu alienda vizuri sana. But did you go to that? You can't. You can't. Kwa hivyo nina imagine hawa watu ingawa walikuwa wanasikia ya kwamba hawataki kuhusishwa na damu ambayo itamwagika juu ya Jona, juu walikuwa wanajua vizuri ya kwamba kwa ziwa, kwa the sea, inaitwa kwa Kiswahili, do you know I'm looking for the word, it is the same as ndio ziwa bado bahari. Wakati walikuwa wanajua vizuri ya kwamba hii bahari imebeba vitu ambazo zinaweza kumaliza Jona, lakini despite the fact that they want him, they want to save their lives. My friend, that's why we don't enter in those walls. Ndio sababu tuingia kwa kaburi, kwa sababu ninamtaka ndio, lakini I still want to save my life. My friend, hata kama nikupenda bado ninataka kujisave because nobody wants to go away. So hawa watu wanaamua ya kwamba ndio tujiokoe sisi, itabidi tumrushe. So kile wanafanya na that's what we can do by the way. Hiyo tu ndio tunaweza kufanya. Mungu, nilikuwa nakupenda sana. Ndivyo walifanya, walisema Mungu, usituulize damu ya huyu mtu. They want us to be clean. Hawataki hata wakufe waende jehanamu. They want us to remain clean. That's why they are going back to the Lord. Wanamwambia Mungu, imetubidi tumrushe kwa ziwa, lakini usituulize damu yake. Hai, nani hataki kuwa clean? We all want to be clean. That's why I'm telling you, ukiona mtu ambaye ni mkatili, wewe usijihusishe, kimbia mbio, kwa sababu ataweza kukusababisha ufe ama ubebe damu yake kwa mkono yako. Kama unamwambia asi, wewe tembea mbio, atakufanya uangamie kwa barabara. So they decide ya kwamba wacha tumrushe tu tuone kama bahari itatulia, na ni kwa sababu they don't want to lose their lives. Na imagine kama hawangefanya hivyo, ingewa cost their lives. Kama hawangechukua jukumu warushe mpaka Jona nje, nakwambia ni kuangamia, wangeangamia katika ile bahari. Kwa hivyo wanaamua ya kwamba hata tumrushe huyu mtu tuone kama bahari itatulia. Na wakati wanamrusha kwa ile bahari, maandiko inasema kukatulia. Kurushwa tu hivi, bahari inatulia. Kwa sababu kile kinafanya hii bahari itulie ni kwa sababu kila kitu ambacho kiko katika dunia hii kinamtumikiaga Mungu. Unaona hata hii maua tumeweka hapa, ile siku utakuwa mkatili ndio utajua mpaka hii inamtumikia Mungu. My friend, jaribu kuwa mkatili uone kila kitu kikigeuka mpaka watoto wako wenye umezaa kadogo tu hivi kanafanya tu. Juu kila kitu ambacho Mungu ameweka katika dunia hii kinamtumikia Mungu. Na ndio sababu wakati mwingine tukikuwa wakatili, unaona pesa hujui ilienda wapi, yaani ina happen tu one day you wake up. Inamtumikia Mungu. Si lazima ikuwe necessary ni pesa. Ni vile tu sitaki kutaja kwa ushuhuda kangu. Ningekuonyesha vile kila kitu inamtumikia Mungu. But everything that is, yaani kila kitu kinamtumikia Mungu, unapata ya kwamba kila kitu kimekuinukia. Na kama Mungu akisema kitulie, kwa sababu zote zinamtumikia Mungu, ndio unapata hata wakati mwingine moto tu inawaka for no reason, inachoma kitu ambacho hakitaki kumtumikia Mungu. Kwa sababu hizi vitu zote tunaona katika dunia hii. And that's why if you want to have all these things that we are talking about, hizi tuna struggle kupata, kuwa na ushirika mzuri na Mungu, just be a friend of God. Na uwe mtu ambaye anamtii Mungu. Kwa sababu wakati tumekosa kumtii Mungu, naye anafanyaga Prophet anaitwa Lucy Wangari. Huyu prophet ni wa kitambo sana. Sio kama mnamjua. Wale walikuwa the one pastor alikuwa anatuambia alikuwa anaingia kwa gari watu wanaanza kupona. Have you ever heard of me? Nilimgoogle because I heard her story. So you can also go and check her. She's just a humble lady. Lakini nilikuwa nasikiza akisema wakati Mungu alimuita yeye hakuelewa ya kwamba, like, do you know we have a tendency ya kungoja Mungu aongee na sauti. By the way, you're not the only problem. Mimi nilikuwa na hiyo problem. Hata nimekuwa na problem nyingi, lakini nadhani God prepared me so that I would tell you people na ndio usikuwe confused. Mimi nilikuwa na problem moja. Mimi nilifikiria Mungu anafaa, unaona venye alikuwa anaongelesha Musa. So I limited God to talk to me like that. Yaani nilikuwa nataka nikisimama hivi nasikia I am the Lord. But I waited for so long, it did not happen. And one day mpaka tukakuwa na uzushi na wewe, tukawa tunabishana na Mungu. Mpaka nikaambia mume wangu, haki Mungu, kuna kitu like I was told to, niliambiwa niongoze ibada. Na nikawa naambia Mungu, nikaambia Baba John, sasa ninapewa ibada ya nini? Na kuna kitu nimekuwa nikiambia Mungu anifanyie, but simwambii ni nini. Lakini leo nimewafichulia siri. Nilikuwa nataka kusikia Mungu akiongea, lakini mimi nataka ile sauti ile, I am the Lord, the God of Israel. I really desire to hear it like that. But little did I know that I'm limiting God because he speaks in so many other ways. Si maandiko huwa inasema ya kwamba Musa alikuwa anamuongelesha kwa uso kwa uso, lakini kuna watu huwa ninanenea kwa maono na ndoto. So me, I waited for God for a long time, hakukuja. Tukang'ang'ana sana. So the night nilikasirika sana, nilikuwa nimepewa ibada because nilikuwa saa hiyo ninalelewa na kutrainiwa kukaa kwa madhabahu. And I was like, sasa Mungu, nasikianga kila mtu akisimama pale mbele anasema Mungu like the way people talk, ya kwamba Mungu alininenea. So I was like, God, what will I go and tell them? Yet mimi sijakusikia. Na sikuwa nataka kudanganyana. Nikasikia nimekwazika sana hiyo usiku. Na nikamwambia Mungu, wewe Mungu hata sijui sasa una operating aje. Yaani I didn't understand. That night nikaota ndoto. Ile ndoto ilikuwa imeandikwa, barua ilikuwa imeandikwa vile unaona venye tunaandikanga barua tunaweka address, dear who, na the body now. Ilikuwa na that whatever, na the dear, dear Lucy, the body was holy, holy is my name, Lord. Holy, holy. Yani the whole body ilikuwa holy, holy is my name, Lord. Holy, holy is my name, Lord. Holy, holy is my name, Lord. Alafu ikimalizia pale chini ikasema Romans 3:3. Wewe, ile ndio niliamka kusoma Romans 3:3. Wewe. Nikaamka sijaiona hivyo. Nikaamka mbio nikafungua Biblia. Nikasoma maandiko ilikuwa inasema, sijai kusahau. Despite your unfaithfulness. The Bible ilikuwa nayo ikisema hivyo exactly. Despite your unfaithfulness, I am faithful. Alafu hapo chini ikaniandikia yours, hapo tunaandika yours faithfully. Holy, holy is my name, Lord. Nimeongeleshwa ama sijaongeleshwa? Mapendo, ulikuwa unanisikiliza, nimeongeleshwa ama sijaongeleshwa? Lakini si mimi nataka sauti kama ya Musa. You see the difference? I want God to talk to me. I want to hear that voice yenye inashake dunia. Juu nikisikianga kila mtu nasikianga Bwana ananinenea, and I was like, no, what Niliona usiku, hata sikuwa najua ni Mungu anafanyanga wote. Nikasema hii ndio nitaongoza nayo. Hey, nakwambia si nilimaliza hapo wana ama nikajiuliza nilikuwa nasema nini? Because according it is us who limit God with the way we want. Like maybe I saw somebody ama nilisikia mtu akisema vile Mungu alimwambia ama vile Mungu operate katika maisha yake, and I want exactly what happens to Esther. Sitaki mimi nitafute Mungu nijue njia yangu na Mungu ni gani. Wacha nilingoja hii sauti. Si niliingoja. Sasa ile siku nilikombolewa ni wakati nilikuwa nasikiza mtu anaitwa Harrison akiongea, ukitaka hiyo message pia unaweza Google. Alikuwa anasema kuhusu vile Mungu huwa anatuongelesha. Na akasema there are so many different ways. Nikakuja kurealize akifundisha hizo vitu zote nikajiuliza haya. Mpaka kumbe Mungu anaweza kupea tu dhamiri tu. Usikie tu, yaani akili yako ikwambie ufikirie mtu fulani. Kumbe ukienda kumtafuta mtu huyo alikuwa na shida. Kumbe ni Mungu alikuwa ananena na wewe hujui. Juu wewe unajua style moja tu. Na umelimit Mungu kwa hiyo njia. Because you want God to talk like the way he spoke to Moses. And so it happens that maybe you might wait a long time. Na wakati mwingine hata akiongea utakataa sio yeye anaongea. Kuna siku moja nilisikia sauti clear. Lakini nilikuwa nimelala mpaka nikauliza mzee, umesikia? Sasa nimesikia tena, I was waiting for it for all so long. Yet when it comes, now again I don't believe in it. Yaani nasikia ni kama ama ni Mungu ameniongelesha, ama ni mtu ameongea hapa area. Nikasikia na kutoka leo nimekubariki. Nikasikia ile Mungu, unasikia ile kumwagika kwa mahindi ukiweka mahali pengine, nilikuwa nasikia kilia. Yaani na imagine hivyo ndivyo nimebarikiwa. Sasa anaongea, sikuwa nimelala, but now I'm wondering. Baba John amesikia. Ama ni mimi, is it in my mind because I'm suffering? Unajua nilikuwa na shida sana. Na kwa hiyo hata ukisikia utabarikiwa, you are like, is it for real? Kama ni venye niko na shida. Unajua ukiwa na shida sana uko na tendency ya kusikia vitu hujasikia. Message zote za kubarikiwa wewe unasikianga haleluya. Na utakao zote haukosani, mtu anakosa utakao. Yaani kuambiwa ya gani niko hapo, ya gani niko hapo. Because you really desire to move out of those things. Na wakati Mungu ananena, wakati mwingine directly hataongea hivyo unafikiria, hata kuambia na sauti kama Musa. Kuna watu wengine Mungu amepatia mzigo na wanaendelea kuwa katili kwa sababu bado wamegoja. Na wanapea Mungu condition. Mungu kama ni wewe, kuna kitu niliambia Mungu, rudia kama ni wewe. Mpaka wa leo niko karibu miaka 7 sijaisikia tena. Ate Ngai okorwo niwe wauga wacokera rĩngĩ nĩngamenya nĩwe. Mpaka wa leo Johana kalikuwa kadogo, nadhani almost 8 years now I've never heard it again. Until I realized at times akikuangalia anaona katili. Anakutuma mahali, nenda kwa dada fulani, nenda tu ufanye maombi, unasema Mungu ni mimi tu ulikuwa unaambia. Haki si ungetuma deaconess na ndio ninaonanga kama anajua kuomba. Do you know? Wacha niwaambie mambo mengine. Wakati pastor, our pastor, our bishop aliniambia nichagua deaconess, mimi nilimwambia sasa mimi naona hii kiti pea mtu kama fulani. Nikamwambia basi, unajua mimi hata kuomba peke yake ni kusaidiwa na Mungu. Na nadhani hiyo kuwa frank and being open na kuongea ukweli ilifanya Mungu akanisaidia. Juu ukweli sijui, I am weak. And nikaiweka open, nikamwambia na sasa hata nikukumbushe kitu kingine. Nilikuwa mtu mwenye hasira sana, so nilimwambia na sasa kumbuka hivi. Mimi hawa wamama, sioni kama watatoboa kukaa chini yangu. Mimi nitawamaliza juu mimi niko na hasira. Nakumbukanga Aliniuliza, Mungu unafikiria Mungu akiniambia ni wewe, hakujua uko na hasira? Hakujua. Hata sijui siku hizi, by the way ilienda kabisa. Hata at times I'm like, okay, what happened? Because God is not after qualifications. Yeye haangalii ni nani ameinuka juu sana, ama wewe unaongeleshangwa na Mungu aje. He might be telling you to do something, yet you are waiting on that person that you maybe you think should do that thing. Yet Mungu ni wewe alitaka ufanye hilo jambo na yeye ajitukuze. Nakumbuka siku moja tulitoka hapa kanisani, tulikuwa tumeenda another church hapa inaitwa KAG. Kwa tumetembea ni AG kwa hapa Roysambu. And what happened? Mwenye niliyabeba twende na yeye ni Mama Clinton. Nikambeba tukaenda na yeye the service. But wakati tulifika huko, mimi sijui ni shida gani ilinishika. Nikaambia, nilikuwa najua ndugu yake ni mgonjwa na alikuwa amelazwa Kenyatta. Nikasikia ndani yangu that we should go and visit the brother and pray for him. Na nilisikia clearly, go and stop the procession. Hiyo ndio nilisikia, na hata sikuwa najua procession ni nini. Yaani nilienda kuGoogle later to know what is that procession, what is happening. Kumbe nikakuja kurealize ile niliko kwa Biblia, vile Yesu alipata msafara akausimamisha. So mimi ninasikia kabisa go and stop the procession. Na tuko na Mama Clinton, hata sikumwambia, si tulienda ibada kwingine, tulikuwa tumeenda kutembea ibada ya wamama. So wakati tulipewa kutoa ushuhuda, mimi nilienda pale mbele nikatoa ushuhuda, nikasema Bwana asifiwe. Tulikuwa tumekuja kutembea, lakini poleni sana, tutakimbia mahali tunataka kwenda kuona mgonjwa Kenyatta. Mpaka Mama Clinton akaniangalia. Juu anashindwa, tuko tumediscuss hiyo. We had not talked about that. Hakuna mahali tulikuwa tumeamana tutaenda kuangalia ndugu yake. So anashindwa ati Kenyatta tena. So wakati nilikaa chini nikamuuliza, uko na mtu inaweza kukufikisha Nairobi? Akasema mimi niko tu na hii 200. Hata amestuka juu anashindwa, what is wrong with this lady? Nikamwambia ni sawa, tunaenda kwa kuona brother yako, hatutakaa hii ibada. Mimi tukaenda. Tukifika hapa, akili ikaniambia, vile ninaona ni kama sitaendana na kuombea huyu tu. Ni nani ninaamini ataenda aombe mpaka kitu ifanyike. Akili yangu ikaniambia tayari. Uko wapi? Kanisani. Ibada itaisha? Itaisha. Kuja mbio twende mahali. She's my witness. I called her, sikuambia kwa nini nimemuita, nilimwambia Rita. Nikamuita. Tukaenda tukafika Kenyatta. Si mimi ndio nilikuwa nimetumwa, sio Tiaredi. So Tiaredi, mimi bado sijiamini. Niko zile mimi yangu ni kama haitaenda. Itafika. So I'm like, wewe ndio utaomba. Na Tiaredi akaomba sana. Nikienda kuchomoka kwa hiyo mlango, si tumemaliza? Si huduma tumemaliza. Lakini nani alikuwa ametumwa? Ni tayari. Si mimi nikumshirikisha, nimemshirikisha. Lakini nani alikuwa ametumwa? Ni mimi. So nikienda kutoka hivyo, nikasikia tena, stop the procession. Kwani itasimama? Si ameomba? Right, she prayed. Kwani itasimama tena? Sasa unajua ile hata ile aibu haingefanya niwaambie kwa nini nataka kurudi. You can imagine mtu ashakuwa alafu mwambie nimeambiwa nikaombe tena. So what I did, I went back pole pole tu, sikuambia hata mtu what is happening, na hata sikusema ni kuomba ninaomba. Si tulikuwa tumeacha Mama Clinton kidogo waongee na familia zao. So nilirudi katikati yao, nikaguza tu brother yao miguu. Lakini sikuongelesha mtu na hata sikushout juu ingekuwa aibu. Nikasema I stop the procession in Jesus name. Na nikatoka, nikitoka nikasikia sijaambiwa kitu kingine, nikajua haya, huko ndio kama juu kumbe little did I know, sisi ndio tunaangalia Ile ama tunajichukua vile sisi tumesikia. Mungu akikutuma, hata kama amekutuma kwa pasta mkubwa, wewe enda ufanye kile uliambiwa. As long as sio wewe umejituma. As long as you're not the person who sent himself. Mungu atakupea material enough. Hata ukitumwa kwa deaconess, usiseme ah, rĩu ũcio na nĩwe deacon rĩ, na nĩguo nginya nĩwe ũtwĩraga ũrĩa Jesu arauga rĩ. My friend, if you are told you are sent by God, just go and do it. He will give you the grace. Atakupatia neema unahitaji, hata kama ni mtu mkubwa aje. Na wakati Mungu alitaka kudhihirisha ya kwamba yeye ndiye alikuwa amesema niseme hivyo, alituma tena dada mwingine. Si tunajua Kare, most of us Kare, hatukuwa tumeongea mahali na huyo dada. Akatumwa na Mungu akuje ambie Mama Clinton ati huyo ndugu yenu sio mgonjwa. And I was like, what? Yaani Mungu naye akanielezea vile Mungu amemwambia, nikamwambia enda umwambie. And I was like, so God, it is for real that you wanted me to go and place my hands on that person. Lakini kwa sababu ya ule udhaifu ama vile huwa tunajiangalia, na ya kwamba wakati mwingine tukitumwa tunataka kufanya vile sisi tunataka. Mimi niliamua niende ni stop procession, mimi nikaona sitaweza, nika involve Jeredi. Na unaona Jona ndivyo anafanya. Jona anaamua mimi sitaki kwenda Nineve, wacha niende Tarshishi, huku ndio favorable. We try to look for ways that are favorable for our lives. Yet God is going to give you the materials. Unaona Mungu akikuaminia pia hakuachi bure, anakupatia mpaka materials. Hakuna siku Mungu atakuaminia kazi fulani na asikupatie enough materials za kufanya hiyo kazi. Nikawa nilijiona katika ile kiwango mpaka siku ya leo. Naweza kuwa mimi husema hivi, nikishika hii microphone, hata I'm not bothered by whatever is going to, ama kenye nyinyi mtasikia kenye, but am I really, after I'm out of here, I'm like, God, did I really say what you wanted me to say? Mungu, ninaweza kuwa nilifanya kile haukutaka nifanye, naweza kuwa nilisema kile haukutaka niseme, kwa sababu that is what should bother us. Whether you have the materials, whether you have hiyo voice mzuri, isikujalishe. Kama ni Mungu amesema, atahakikisha kuna mtu unasaidia hata bila wewe kujua, kwa sababu hakuna wakati atakutuma bila yeye kujua vile atafanya. Na ndio unaona wakati Jona anaingizwa kwa bahari, anapata samaki imemngojea, kwa sababu tumesema vitu vyote vinamtumikia Mungu. Anapata samaki imemngojea, samaki inamumeza. Watu ambao ni katili humezwa. Unaweza kosa kumezwa na samaki, unaweza kosa kumezwa na samaki lita tukuone kwa bahari umemezwa na samaki. Lakini wapendwa, katili huwa anamalizwa polepole, hata hajuani. Nilikuwa nasema huyu Wangari alikuwa anasema hivi ya kwamba alikuwa Mungu akimnenea kwa ndoto na amempeleka mpaka mbinguni amuonyeshe mambo makubwa sana, na alikuwa anamfunza na anampea maandiko, lakini ni kwa ndoto. Lakini alikuwa amekataa kwa miaka mingi. Kwa hivyo Mungu alifanya nini? Akajua huyu ni katili, akajua naye huyu nitamshughulikia. Kile alifanya, alikuwa anaanzisha biashara. Kila akianzisha biashara, I hope manabii wote wananisikiliza. Kila akianzisha biashara, alikuwa anainua, Mungu anaigonga. Ikafika mahali hawezi kuendelea, akaamua ni wacha niende kwa Mungu nikamuulize Mungu, shida yangu na mimi na wewe iko wapi?
Akamwambia hivyo ndivyo ninafanyaga katili. Kwa sababu huyu dada alikuwa anatumwa State House, anajiangalia, anashindwa sasa, imagine mimi natumwa kwa Uhuru. Mimi. She's like, am I, do you see those things that we usually give excuses? Anapea God excuses. Naye Mungu akajua hata sitasumbuana na wewe, ni wewe utajileta. So kila biashara alikuwa anainua. Mna nguvu huyo prophet anaitwa Lucy Wangari, Lucy Wangari. Na sasa hivi ni nabii mkubwa. Sasa hivi anaingia karibu State House vile anataka. Lakini wakati ule Mungu aliona katili, akaamua huyu mtu nisipomsukuma ataendelea kutonisikia. Kwa hivyo ali make sure ya kwamba huyu mtu atamfuata kwa sababu yeye, unajua wakati mwingi tuko na hiyo tendency. Tukipata na shida sisi tunarudi wapi? Wewe unarudi wapi? Kwa Mungu. Kukiharibika, moto ikiwaka, hata ule aombaji anaingia prayer and fasting. Ni kweli. Hata ule aosomangi Biblia, wakati umewaka, sisi wote tunarudi huko. Wakati alirudi kwa Mungu akamwambia, achana na hizo kazi, la sivyo hizo kazi ni kila ukiinua mimi nitamaliza. Na unajua nilikuwa najiuliza aje mpaka nikauliza, na kwani Mungu kumbe unakuwa serious hivyo na ndoto? Like, do you know we assume it's just a dream. Mungu anakupeleka hatua kwa hatua, anakupeleka anakuzungusha, bora isiwe ile ugali mzee. Unajua kuna ile ugali kama tumediscuss vitu sana, alafu usiku ninaota ni kama Mungu amekuja. Powerful. Yani, as long as you are in the presence of God and you see, though I had Harrison said that ndoto yoyote hata zile tunaitanga nightmares, hakuna ndoto tunafaa kupuuza, we should pray for it. So ninasema hivi, watu wote katili, Mungu huwa anawarusha kwenye jangwa, ndio they realize they can go back to him. So Jonah, Mungu na aliona kile kitanitumikia kwa hii bahari na haki, na unajua Mungu ana mpangilio, alijua kumrushia crocodile atatafuna. So I make sure hata kama kulikuwa na crocodile kwa bahari, hakumezwa na crocodile, juu crocodile haingetapika. Crocodile ingekuwa imefinya finya, si ndio kweli? So tu yeye na mpangilio na hakikishanga amekurusha kwa jangwa yenye utatokea. Anajua hii akiniita akinirudia atatapikwa. Na ndio unapata Jona wakati anaingia kwenye tumbo la samaki, but chapter 2 of Jonah inasema ya kwamba akamlilia Mungu. Akamlilia Mungu katika tumbo la samaki. Ni watu wangapi tunaingia kwenye jangwa tunamrushia Mungu mikono? Ni watu wangapi hata leo umekuja tu kanisani kwa sababu tu unataka kuonekana ulikuja Sunday? Ni kwa sababu kuna mahali mlikutana, ama pengine hata wewe ndio ulikuwa katili. Hata uchunguze kama wewe ndio katili. Wakati Jona anarushwa kwenye hii shida, yeye anaamua kumulilia Mungu, anaamua kurudi kwa Mungu. Wakati tumeingia kwa jangwa, sio wakati wa kumtetesha Mungu. Angalia wana wa Israeli wanaingia kwenye jangwa, wanasahau ya kwamba Mungu alikuwa amewasaidia. Walikuwa wanaona maana vitu hatujaiona mpaka wa leo, yaani vitu zinanyesha kutoka juu, niokotange nyama hapo kwangu nje. Lakini inafika mahali wakati wameingia kwenye jangwa, wanaanza kusahau na kuanza kuteta mbele za Bwana. Naye Mungu akiona watu ambao wamejaa na kuteta, kile huwa anafanya, he punishes them. Because it is the word of God that says that he disciplines the children that he loves. Yeye utafika.
Mambo ambayo haitaki kuonekana. Akaanza kumwaga chakula vinamwagika kutoka mbinguni. Wakasahau, wakaanza kumtetesha Mungu. Wakaanza kusema ni heri Mungu ungeacha tukule malenge Misri. Ni heri ungeacha huko ndio kuna kaburi. Inamrakize. You can imagine watu wanakumbuka mpaka kaburi. It's like there is something beneficial with it. Wapendwa, ni watu wangapi wako kwenye jangwa na hao watu wamerushia Mungu mikono? Situamue ya kwamba ingawa niko kwenye jangwa, kuna kitu sitaachilia. Ingawa niko kwenye situation ambayo ina demand, sitamwacha Mungu. Ingawa watu wote wameona nimeisha, mimi kuna kitu nitafanya. Nitakaa kwa Mungu, nitamlilia Mungu kwenye hii shida mpaka ajibu maombi yangu. God is looking after people who are saying that despite the fact that this situation is so hard, that you're going to tell God, I know that you are a faithful God. Anatafuta watu ambao wameamua ya kwamba ingawa kumekuwa hivi, mimi ninasimama na wewe kwa sababu ninajua wewe, ninaweza kuwa mimi sio mwaminifu, lakini wewe ni mwaminifu. Na wakati Jona anamlilia Mungu, verse 17 of First Jonah inasema, now the Lord had prepared a great fish to swallow Jonah, and Jonah was in the belly of the fish 3 days and 3 nights. Chapter 2 inasema, then Jonah prayed to the Lord his God from the fish belly, and he said, I cried out to the Lord because of my affliction, and he answered me. Out of the belly of Sheol I cried, and you heard my voice. Hebu tusome verse 10 kwa sababu ya masaa. Inasema, so the Lord spoke to the fish, and it vomited Jonah onto the dry land. Maandiko inasema ya kwamba wakati Jona alikuwa anamlilia Mungu katika lile tumbo, maandiko inasema katika Jona 2:10 ya kwamba wakati alimlilia Mungu akasikia kilio chake, naye akainenea samaki. Na ile samaki kwa sababu inamtumikia Mungu ikatapika Jona on the dry land, kwa nchi kavu. Yaani maji samaki ilienda tu hivi ikatembea ikaenda mpaka on the dry land na ikamtapika hapo. Because God, everything that we see is serving God. Unaona hata hao wachawi huwa wanakamata watu na waganga wote, si ni Mungu? Maandiko huwa inasema katika Isaiah 54 verse 17, I read from 16, ya kwamba mpaka the blacksmith I have created. Sasa utaniambia ati wamtumikii Mungu? Wakati mwingine tunarushwa kwenye jangwa, Mungu anakubalisha kwa sababu tumekosa kumtii Mungu. Tuko bado tunatafuta kama ni yeye anasema. Tuko bado tunajiangalia na tunatafuta qualifications. Sikuwa na watu ambao wataamua leo, nilikusikia Mungu na nikafikiria ni qualifications ulikuwa unataka, lakini kutoka leo nimejua ni potential huwa unaangalia. Yaani Mungu is not bothered whether we are qualified, lakini akiangalia ndani ya moyo, maandiko huwa inasema katika First Samuel 16 ya kwamba yeye he does not even look at the appearance. We are not so bothered by the appearance. Wakati huu nilikuwa ninasumbuana na Mungu na hata wakati mwingine ningeamka tu asubuhi ni feel ni kama nipigiwe simu, ni feel ni kama I'm not qualified. Naambia pastor, tafuta mtu mwingine. Hadi saa ingine sikupenda. It's because your mind is so much bothered by the qualifications. Am I qualified? So I want to compare myself with Mr. Fulani or dada fulani. Ati kwa sababu akisimama yeye ninasikianga vile anaigonga. So mimi nikiingia niko zile za sasa nitaomba aje? But I am here to tell you Something that use whatever is in your hands. Musa, wakati Musa anaenda kwa Bwana na anamwambia atamtuma, anamuuliza Mungu, nikienda nitasema ndio wajue ni wewe. Nitasema, nitawaambia aje ama what will I do for them to know that you are the one who sent me? Mungu naye anamuuliza, what do you have in your hands? Uko na nini? Wakati mmoja hilo swali niliulizwa kwa hizi verses ambazo huwa tunachukua kurukisha mwaka, na nilikuwa mchanga sana na I was like, you know our bishop trained the hard way. So nikaenda kwake innocent, nikamwambia sasa hii kusema nini? By the way, unaona mahali nimetoka mbali, si kutoka hapa ati na microphone na kwanza kuexplain tena. Kuna wakati hata ningesoma singeelewa. So nilipewa maandiko inasema, what do you have in your hands? Na yeye bishop akareply sana. So mimi innocent nikaenda kwa bishop. Sasa hii inasema innocent aliniangalia hivi ni kama aliona sasa huyu mtoto wake. Akaniambia hiyo maandiko inasema ni nini uko nacho, na akaenda. The hard way, my friend. Na nikakwazika. Nikajiuliza, si angeniambia tu hivyo ni kusema aje? Yeye aliexplain na Kiswahili na sikutaka Kiswahili, nilitaka but kumbe alitaka mimi niende kwa Biblia nianze kuchambua na kuelewa Musa. Nianze kuelewa ya kwamba Musa alikuwa amejiona sana, lakini Mungu alikuwa ameona mtu atakomboa Israeli. Kwa hivyo alimwambia Musa, ni nini hicho uko nacho kwa mkono wako? So mimi nilianza kujihesabia, nikaanza kujiangalia, mimi sina pesa. Sasa nilikuwa mahali pabaya, my friend, ni kuhurumiwa, tumehurumiwa. Kuvaa nguo ilikuwa ni kama sherehe ya kwamba nilikuwa na nguo mbili mpaka wa leo ninakumbukana, ilikuwa ya black na hiyo ya black nilibaiwa na mama mahali nilikuwa nafanya kazi nyumba ya kazi ya nyumba. Hiyo ndio ilikuwa, unajua na wafungua macho saa hii pengine hata mnaisahau, hata mlodini kama nilikuwa na baba, mimi nakumbuka. But I had two. Nilikuwa na ya blue na hiyo sasa nilibaiwa. Na hiyo ya blue ni harusi nilisimamia. Ni harusi nilisimamia wapendwa. So I was in that bad state and I'm wondering, God, what can you see? Ni nini hicho unaona? Najiangalia naona sina pesa, sina nguo. Yaani, sina kiatu. In fact, kiatu ya kwanza kuvaa hivi hai nilibarikiwa na mtu tu hapa kanisani. Unaona vile kumtumikia Mungu ni vizuri. Haleluya. Nilibarikiwa na mtu kwa duka hivi akaniletea mpaka niangalia niko. Ni mimi nitavaa hii iko hivi. I love my God. Saa hii nikisikia kununua ya red, yellow, black. Si nitanunua. Sasa siwezi sema wapendwa tuko pale tukianza, si ni kweli? Hata kama hatujaenda sana, kuna mahali bado tutaingia na Mungu. Yaani unaona mpaka kiatu tu peke yake. Nilikuwa naendea ingine zinawekangwa hapa kwa Sunday. Kwa hiyo sana ungenikosa kwa wewe. Nikitafutana na kiatu ya 100. Alafu nimeletewa imetoka kwa duka hivi. Na kumbe mimi nilikuwa tu pale najihurumia Mungu. Unaona nini? Sina nguo, sina kiatu, sina pesa, nitakutumikia aje? Lakini Mungu akahakikisha, kwa sababu yeye haangalii the appearance, akafanya nianze kumpenda, nianze kusikia hata kama nitakuja na slippers. By the way, nilikuwa nakuja ninalia sana. Hey, mpaka watu wanashindwa wanajazagwa haraka aje. Siku moja mama Kitu ananiuliza, wewe unaingianga tu hivyo unajazwa? Sio kujazwa my friend, ni kukamatwa na shida. So unaingia ukiangalia the altar, na unajua kuna venye the altar inakuwanga na beauty. Sasa hata kama ukisimama hapa, hata kama uko mrembo sana, kuna that glory. So I was captured by the praise and worship and I would feel God. Oi. Mimi nitatoka hii level. Nilikuwa nalia, wapendwa, nilikuwa nalia. Kumbe kwa hiyo machozi, Mungu anataka nimtumikie kama sina kiatu. Anataka nimtumikie hata kama sina nguo. Sasa hivi mimi huwa nawafungua macho, mnajua kule ilikuwa ya blue na black. Sasa hivi pengine hata hamnie notice because there is certain beauty with the altar. Hey, hallelujah. Hai jamani kutumikia. Kwa jamani songa songa, usikae kwa nyuma sana. Ah, songa songa tu. Kuna glory nyingine inafuatanaga na madhabahu. Unaona mpaka nilitumika kwa hiyo madhabahu nikavaa kiatu ya kwanza ya high. Kiatu kiega hapo. Usitake kujua nani alinunua. Hata wewe kiatu saa ingine unabaia mtu. Ukiona ako chini wewe. Ni njia mzuri ya mtu anakuwa encouraged. Na usinunue uende ukisema unaona kama sasa ni mimi nimejisema. Hamjai jua nilinunuliwa lakini sikuwa navaa. Nilibarikiwa nikiwa tu. Like God is not after whatever we are thinking about. Mungu hakuangalii vile mimi ninakuona. Na ndio sababu kama ni Mama John, mimi nitakuclassify mahali fulani, pengine kwa sababu ya vile huwa unavaa ama vile huwa unaongea. Lakini God is not interested, and that's why mpaka Samara anaamua kumfanya aweze kuongea. Anaacha watu ambao wanaweza ongea vizuri. Angalia kama Gideon, anaacha watu ambao hata sio maskini, anaamua I will use this small brand. Because he is not interested in whatever we see physically. He is not interested in what people say. Lakini ndani ya hiyo yote huwa anasema hivi, lazima kwanza wewe ujiidentify vile Mungu huwa anakuona. Unajua kile kilinisaidia nikaanza kuacha kujidunisha. Nilianza kuhubiria kioo. Nikaanza kuona TD Jakes kwa kioo yangu. Na ni mimi sio TD Jakes alikuwa hapo, ni mimi nilikuwa hapo. Lakini najiangalia na imagine vile nitakuwa powerful. Na nihubiria. Naona vile watu wamekaa chini hivi. Na wahubiria. Sasa hiyo hata sikumbuki zilipasi. The first time I was given to preach. Na mimi si ati ni mahali nilikuwa nimehubiri, tulikuwa tumetoka prayer center na mama. Na saa hiyo unajua siri zingine tuanze tutoane tu. Mimi tulienda na mama prayer center. Sasa hiyo unajua hata sijui kuomba by the way. Niko zile mama ameomba na unajua tuko kwa karumu pamoja. Kwa hivyo lazima akae akisikia pia wewe unaongea. So you are praying for everything. Mama bado ako amezama mpaka uko zile. Kwani anaombea nini? But God still did not look after all those things. He was rest assured that this is my child. And if I look at her, I am honored. Mungu akikuangalia, anasikia ameheshimika kwa sababu anajua kuna mtu wa kumtukuza. Nasikia anakaa katika sifa za wanadamu, na kama hauko hapo, ingawa hata by the way, nimekuja kurealize Mungu anaanza kuingia jangwa zingine. Ndio siku moja tuna uwezo wa kusimama mbele ya watu. Ningekuwa nawaambia nini by the way? Kama ningeingia tu kwa wokovu nianze kuomba na kuhubiri, ningewaambia nini? Lazima ningepitia mitihani yote. Na ndio sababu usikubali kudunishwa. Wewe ndio unajua vile unaambianaga na Mungu. Wewe ndio unajua kama umeitwa ama hujaitwa. By the way, kila mtu huwa anaisikia. And we are all fashioned differently. Sisi tumefashoniwa differently, ya kwamba mimi siwezi kuwa huyo mwingine na wewe hauwezi kuwa mimi. And that's why we should believe in ourselves. Ya kwamba ingawa hata kama sina kiatu, mimi kuna kitu sitaacha kufanya, nitamtukuza Mungu. Mimi naweza kuwa sina pesa, lakini kuna kitu sitaacha kufanya. Mimi husema hivi, by the way, pengine unaweza kuwa una shida, kwani Mama John hana akasirikaki ama Ziki ama kwa kwani yeye hata hakuna siku anakosanga chake. Mimi by the way hata nilikuwa nimekasirika aje, nasemanga nitaenda huko, naweza kuwa nimekaa hapo chini, Mungu akuje by the way. So ni mara chache sana utanipata siku. Ukinipata siko kanisani, I have a good reason na siko nyumbani. Siko kwa nyumba nilikuwa nimekaa. Because I know that you might not understand me, but God sees a vessel, a unique one. You might not even know. Ninyi ndio peke yenu hamuelewi, Mungu wako anatuelewa. Kwa hivyo wapendwa, situamue ya kwamba mimi nitafanya kulingana na mapenzi ya Mungu, nitamtumikia Mungu katika ukweli, ya kwamba mimi kuna jambo nitaamua, ninaweza kuwa ninaonekana sieleweki, lakini kuna Mungu ambaye ameniona, akanihurumia, akanipatia nafasi. Sikatili wote tutubu siku ya leo. Si usimame tu kwa miguu yako mbele za Bwana, usikie ya kwamba moyo wako utajawa na kutubu. Kama umekuwa ukiondoka katika njia za Mungu, kama Mungu amekuwa akikuelekeza, na pengine umekuwa ukitafuta qualifications, ya kwamba umekuwa ukitafuta kama wewe you are really qualified to be in that place, ya kwamba mchana asubuhi ya leo utamwambia Bwana, kutoka siku ya leo nimejua wewe hauangalii kama mwanadamu. Siweze kumwambia ya kwamba wewe Mungu hauangalii kama mwanadamu. Waanze kujiachilia mbele za Bwana, mwambie Bwana, sasa nitume tena, I'll go. Mwambie Bwana, ukisema sasa nitaenda, anza kushikana na Mungu, anza kumwambia ya kwamba nimekuwa nikikosa kuelewa ya kwamba wewe ingawa ulinituma hizo area, ya kwamba haukuwa unataka niende na nguvu zangu, ulikuwa unipatie neema na ili nisonge katika miti ambayo ulikuwa umeniitia. Wengine tunatumwa hata kwa watu ambao tunawaona tukajinunisha, tukasema ya kwamba pengine Mungu haukutaka niende, ama pengine you look for favorable things. Ama like Jonah was looking for a favorable place, akaamua kwenda Tarshishi. Pengine tumekuwa tukichagua kwenda miti ambayo itatufavor. Tumeamua tukiamua kwenda kwa watu ambao watatufavor. Na Mungu alikuwa hapo amekuitia people only who are going to favor you. God was calling you for people who won't even favor you, but he was going to give you the materials. He was going to give you words. Simwambie Bwana, nipatie nafasi nyingine tena. Mwambie Mungu, nahitaji nafasi tena nikutumikie. Tell God. Jona anamwambia Mungu, anamlilia Mungu katika tumbo ya samaki. Unaweza kuwa uko kwenye jangwa, lakini simulilie Mungu kama vile Jona anafanya akiwa kwenye tumbo. Anamlilia Mungu, naye Mungu anasema kwa neno lake, anamwambia utapikwe, na anatapikwa kwenye on the dry land. Tell God. Can you speak to God? Tell God. Mwambie Bwana, ndio niko kwenye hii shida, na pengine niliingia kwa sababu nilikuwa katili mbele zako, lakini Bwana nimejua. Go before.